Niweke vitu kadhaa kabla ya kuanza kufundisha. Haleluya. Jambo la kwanza, tunafanya huduma ambayo tunatamani kuona matokeo. Kwa hiyo ndani ya siku 8 ambazo Mungu ametupa, matokeo yatakuwepo. Matokeo yatakuwepo. Hatushawishi na tunatamani uwepo mpaka siku 8. Halafu ndani ya siku 8 kuna kitu kitazaliwa na wewe mwenyewe utakiona. Kwa hiyo wewe tufuatilie ndani ya siku hizi 8. Ni muhimu sana kutufuatilia na uwe makini kutusikiliza. Na kila kitu ambacho kinafanyika, iwe maombi ya kutangulia, iwe ni nyimbo, fuatilia kwa makini. Jambo lingine la muhimu sana ambalo nataka niliseme, na sijawahi kulisema, Mungu amenipa sauti juu ya mji huu. Msikilize kwa makini. Mungu amenipa sauti juu ya mji huu. Kwa maana kadhaa unapoona tunaandaa hapa, sio kwa sababu hatuna maeneo mengine ya kwenda. Mara nyingi Mungu anatusukuma kuachilia maneno ya unabii ambayo yanapaswa yatimie kwenye maisha yenu na kwa ajili ya mji huu. Kila mtumishi anapoitwa, Mungu anampa kazi kadhaa na anampa majukumu kadhaa. Unaweza kuwa anatumika maeneo mengi, lakini kitu ambacho Mungu amenipa juu ya mji huu, kila ninachokitamka na kisikia, mara nyingi huwa kinatokea na kubadilisha maisha ya watu. Na niweke tangazo, inawezekana labda kuna watu watakuja, wataendelea kuja, lakini msikilize, aliyetangulia kuweka msingi, akija mwingine akabomoa. Mungu aliyempa kuweka msingi wa kwanza na mwingine akabomoa kinyume na Mungu alipompa maelekezo, mara nyingi kuna adhabu inakuja kwenye eneo. Kwa hiyo yale ambayo Mungu ametupa kufanya kwenye mji huu, kama ukisikia mtu anasema vibaya, nenda kaombe rehema haraka. Kaombe rehema haraka, sababu madhara yake ni makubwa. Watangulizi wote wa mahali ni muhimu kwa heshima. Mtangulizi yote ambaye amekutangulia kwenye utumishi, kwenye huduma au kwenye eneo, na Mungu akampa alama ya kuweka msingi fulani, usifanye utani. Unanielewa? Yes. Yaani kama leo mimi naweza nikasimama hapa nikamwongelea vibaya Moses Kulola, hata kama nimepaka mafuta kwa kiasi kikubwa, wewe na hakika Mungu ataniadhibu. Si kwa sababu sio mtumishi kama wengine, ni kwa sababu Mungu alimzaa akaweka msingi ndani ya Tanzania. Mahali ambao ameweka msingi mzuri na maelekezo. Siko tu hapa kusema nakwambia mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Kwa ninaomba watakao kuja na kuendelea kuja, ile msingi ambao tuliweka kwa gharama kubwa, naomba msibomoe. Naomba msifanye msibomoe. Kama kuna mtu anasimama kubomoa misingi ambayo tuliweka, na mimi walio mwanzo kuna misingi tuliweka, mnaifahamu. Msijaribu kufanya hivyo. Mkifanya hivyo kuna vitu vitakuwa haviendi kwenye maisha. Mnanisikia nikisema? Kwa hiyo nimesikia niwaambie. Inawezekana nikaenda mji mwingine nisiwe na sauti kubwa namna hii kwenye ulimwengu wa roho, lakini hakikishie mji huu nina sauti kwenye ulimwengu wa roho kubwa. Kwa hiyo sio tu kwa sababu tunatamani kuja huku, hapana, tuna maeneo mengi sana ya kwenda, lakini kila mara Mungu akitupa kitu tunakuja kupanda. Na watu wanaelewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwaombe mfanye hivi na mnisikilize kitu kingine cha tatu. Aina ya masomo unayoyafundisha kwenye mji huu, naamini utaona mhubiri mwingine akija hapa atafundisha. Kila mhubiri ana mafundisho yake, lakini aina ya mafundisho ambayo anafundisha hapa, kama umeshaanza kujifunza, ni mafundisho yanayoshughulika na mji na kuleta maendeleo kwenye mji. Si hapo kuambia tu kuinua hisia zako.
Mimi nafundisha mafundisho ambayo watu wanaofahamu ni mafundisho ambayo yanataka kuinua mji kuupeleka mahali. Ndio mafundisho ambayo natembea nayo. Na mtu kama sio mwombaji hutaelewa kwa anafundisha mambo. Unaona kama anafundisha vitu fulani vigumu na mna viko. Lakini kwa mtu ambaye ana sikio la rohoni na ni mwombaji, anajua haya mafundisho ni ya kuinua mji. Na haya maneno ni maneno ya unabii. Napoyapana kuna vitu vitaanza kutokea. Wewe unaweza kuona tu kanisani, kanisa linaenda. Maendeleo, wanaita maendeleo. Kuna vitu vinakuja. Nini, sikiliza, sio rahisi kama unafikiri hivyo. Kwa sababu tayari ulimwengu wa roho unajua kwamba kuna kitu kimetengenezwa, mlango kaanza kupenya. Viko vijiji vingi Tanzania, lakini sio kama vijiji vyote vina maendeleo kama mlionao nyinyi. Kwa sababu mahali popote ambapo nuru haijaingia, maendeleo huwezi kuyaona. Halo? Tunaenda sawa? Naweka hivyo kwa sababu nikianza kufundisha uwe na sikio fulani la kutega kutaka kujua Mungu anafanya nini kwenye mji wetu. Unaelewa? Kwa Mungu akubariki. Niliweka utangulizi makusudi. Sasa tuandike somo kwa Mungu amenipa kwa siku 8. Na hili somo ni somo ambalo natamani watu wanaotaka kufanya mazoezi. Yaani unajua kuna watu wanakuja ibadani hapa ya mahubiri usema, mtumishi leo kamsema mtu fulani ametuhubiria. Mimi siko hapa kusema.
Amen.
Masomo anayofundisha utaona yanashughulika na mji. Kwa hata kama uelewi vitu kadhaa, wewe nisikilize. Na atakapoanza mwanzoni kuna watu hawataelewa. Ila kwa kadri naenda mbele, taanza kuelewa. Amen. Tuanze sasa. Somo ambalo ninalo linasema mbinu za kutamalaki nchi au nchi. Mbinu za kutamalaki nchi au mji. Mbinu za kutamalaki nchi au mji. Na napenda watu wanaoandika. Kama uandiki na kupenda, lakini unajua unaniuzi. Kama unajua kusoma na kuandika ni vizuri uwe unajifunza kuwa na daftari. Na uzuri tumetangaza semina hii kwamba kuna semina. Sasa natamani watu muwe wasikivu, ununue daftari na kalamu. Kwa hiyo nikuombe kesho kama unajua kusoma na kuandika. Kama hujui sawa. Lakini kama unajua kuandika na kusoma, naomba ununue daftari na uwe unajifunza kuandika. Sio kama inaweza kaongezeka nani maiki ukubwa au base au ni hapa. Tuko sawa? Sasa mbinu za kutamalaki nchi au nchi. Nini maana ya kutamalaki? Kumbuka wale wanaokumbuka somo ambalo niliachilia nadhani mwaka juzi, ambalo somo hilo lilikuwa linashughulika na jinsi ya kukomboa mji. Mnakumbuka? Jinsi ya kukomboa mji. Nilipomaliza semina ya siku 8 nikaondoka. Mungu akaanza kuongea na mimi kuhusu habari za kutamalaki mji. Tumekomboa kweli. Na kweli mji ulikombolewa. Niamini mimi, mji ulikombolewa. Nchi hii ya Mfuru ilikombolewa. Unaweza kuona waganga wa kanisa hivi hawana nguvu kama zamani. Malango yalikombolewa. Vitu vingi vilikombolewa. Na nguvu za Mungu zilitembea kwenye maeneo isiyo ya kawaida. Sasa baada ya kukomboa mji, unaweza kukomboa mji na usiufaidi. Bwana rudie sentensi. Unaweza kukomboa mji na usifanye usiufaidi. Ile kwamba Yeriko ilivunjika haimaanishi waliingia kiholela. Yeriko ilipovunjika kuna vitu fulani vilifuata baada ya Yeriko kuvunjika. Kwa hiyo tulivunja Yeriko tukaingia ndani ya mji. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa kutamalaki. Mwambie mwenzako kutamalaki. Sasa kutamalaki maana yake nini? Andika. Ni kitendo cha kuingia kwenye mji. Kitendo cha kuingia kwenye mji, kupigana ili utawale na kumiliki mji na vilivyoko ndani yake. Ni kitendo cha kuingia kwenye mji, Kupigana ili utawale na kumiliki mji na vilivyo ndani yake. Kitendo cha kuingia kwenye mji na kupigana ili utawale na kumiliki mji na vilivyomo ndani yake. Tumemaliza tayari au nirudie? Ni kitendo cha kuingia kwenye mji na kupigana ili utawale na kumiliki mji na vilivyomo ndani yake. Kutamalaki. Ukisoma Biblia, neno kutamalaki limetumika mara kadhaa, lakini kutamalaki, neno hilo lina mambo mawili ya muhimu sana. Mnisikilize. Kutamalaki na mambo mawili ya muhimu sana. Moja, kuna kutawala; mbili, na kumiliki. Moja, kutawala; mbili, na kumiliki. Haleluya. Kwa msisitizo wa kutamalaki, nimekuambia mwanzoni, wewe tega sikio. Hata kama wewe unachokiongea utaelewa baadaye. Kwa kadri siku zinaenda utaanza kudaka na kujua, oh, kumbe nilikuwa naenda huko. Kwa hiyo tega sikio. Wewe jifanya kama vile sijui, lakini nataka nijue. Kwa hiyo tega sikio mpaka mwisho. Kwa hiyo msisitizo wa kutamalaki ni maeneo mawili. Moja, kutawala; mbili, kumiliki. Hesabu 13:30, tuanzie hapo. Hesabu sura 13 aya 30. Hesabu sura 13 na ile aya ya 30. Anasema hivi: Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Okay, naomba unifuatilie hapa maneno. Kwenye aya anasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao. Kwenye 30 anasema, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande bara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Halo? Hawa ni watu wameenda kupeleleza mji. Mnisikilize. Kwenye mji walipopeleleza, Biblia inasema wakakutana na majitu marefu mno, majitu wanawaona. Waliporudi kwa kuogopa, Kalebu anawaambia ya kwamba twende tupande tutamalaki, maana tuweza kushinda hakika. Sasa mnisikilize, kwa nini anasema tutamalaki? Kwa sababu Mungu alipowaambia waende kuuchunguza mji ule, hakutaka waende kuangalia na kurudi. Hello? Alitaka wakienda wakaangalia. Aliwaambia kuna asali, kuna asali, kuna mema ya nchi. Walipoenda akawatazamisha majitu, ndani yao wakaanza kuogopa. Kalebu anawaambia twende tutamalaki. Mnisikilize vizuri, mnisikilize. Kati ya vita kubwa iliyopo ni vita ya miji na miji. Mnisikilize, watu wengi sana wa Kristo na waliookoka mara nyingi kwenye miji wanakubali kusalenda wawe chini ya watu fulani. Nisikilize, watu fulani, yani ndio kushangaa wakati wa uchaguzi wanaogopa kutafuta ili waende kutawala, kwa sababu wanasema kuna watu kadhaa wanaweza kwenda duniani, wanaweza kwenda.
Lakini mbili, wanaweza kuingia wafanya biashara. Wakristo wanarudi wanasema mtu fulani afanye biashara. Kwa nini watu wengi kwenye nchi yao Wakristo hawana nguvu? Kwa sababu wengi hawana mtazamo wa kutamalaki. Kutamalaki maana yake ni nini? Kutamalaki ni kuhakikisha nchi fulani unakuwa chini ya umiliki na utawala wa Wakristo. Warudie. Kutamalaki maana yake ni kuhakikisha nchi fulani mamlaka na umiliki unakuwa na Wakristo. Kwa sababu nisikilize, Wakristo wasipoweza kumiliki mji wao na kutawala mji wao, Mungu wa mbinguni anashindwa eneo la kumiliki na kutawala. Halo, wewe sikiliza tu vizuri, kwa sababu Biblia inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako uje. Wapi? Duniani kama mbinguni. Maana yake nini? Ili Mungu aingie mahali, anahitaji Wakristo wawepo mahali. Kama Wakristo waliopo mahali, wao wanaogopa waganga, wanaogopa wachawi, wanaogopa watu wengine wenye hekima za kawaida na kuogopa hawa. Madhara yake ni kwamba Mungu anashindwa kumiliki eneo. Kwa hiyo mnabaki, nguvu za kiroho zinapungua, mnampa mkuu wa anga nguvu za kumiliki eneo. Ndio maana sasa unashangaa Wakristo wako eneo, lakini hawana sauti kwenye uongozi, hawana sauti, watoto wao wanafeli, biashara hawafanyi, watu wengine kabisa ndio wenye nguvu ule mji. Halafu mnabaki kusema bwana Wakristo hakuna kiongozi mtu fulani mpendwa, hakuna mtu mwenye uchumi mpendwa mahali, hakuna na nini. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanafikiri Mkristo anaweza kutawala mji kirahisi. Biblia inasema twende tukamiliki. Maana yake ni mtazamo wa kuwa tayari kupambana kwenye eneo mpaka ufike eneo maadui waondoke, ukae mwenyewe. Wewe nisikilize tu mpaka mwisho. Ndio maana Biblia inasema kutamalaki sio issue tu ya kuenda mji. Ni issue ambayo unaenda unahakikisha maadui wanaondoka, alafu unatawala na kumiliki. Ukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni anakuja kwenye ile eneo. Wewe mnisikilize, sikilize vizuri. Mnisikilize vizuri. Wewe unafikiri kwa nini Israeli mpaka leo inapigana vita? Mungu sio mjinga. Usifikiri Israeli inapigana vita kwenye mwili, ni kiroho. Israeli mji wao unaitwa mji mtakatifu. Hakuna mpagani anaweza akawa na sauti ndani ya mji wa Israeli. Na wanakonka, wanasambaza maeneo, wanahakikisha kabisa mji wao wana nguvu wenyewe. Ndipo nashangaa anaitwa Mungu wa Israeli. Mungu, ukienda Israeli, Mungu yupo. Kwa sababu wako watu wao wanaumiliki na utawala. Sasa kuna watu ambao ni Wakristo, ni kweli unaishi mfuru, lakini huna umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mnisikilize vizuri. Unaweza kaa mfuru, huna umiliki. Bwana ndiye. Unaweza kaa na kiwanja hujakimiliki. Unaweza kaa na shamba kiroho hujakimiliki. Ndio maana Bible inasema mkijenga nyumba mtakaa ndani yake. Hii sio kujenga nyumba. Hii sio kiwanja. Hello? Kuna vitu lazima viendelee hapa katikati ili umiliki mji. Sasa hizo mbinu za yaani wiki hii ni kufundisha mbinu za Wakristo kusambaa kwenye mji huu. Piga Yesu makofi labda kama umeelewa. Kusambaa. Hesabu 1:21. Utasoma baadaye, sina haja ya kusoma tena. Sasa andika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:31. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:31. Na ikiwezekana kesho tuka arrange vizuri hizi nani speaker, labda ingine yakaa huko ili support. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:31. Zaburi 93 aya ya kwanza.
Haleluya. Sasa ukisoma Zaburi 93 aya ya kwanza, naomba tusome haraka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Bwana ametamalaki, amejivika adhabu. Bwana amejivika na kujikaza nguvu, naam ulimwengu umedhibitika usitikisike. Sasa Kalebu alisema tupande tamalaki. Mnisikilize. Ukisoma kwa tafsiri ya Kiingereza ametumia possess, maana yake kumiliki. Sasa hapa amesema Bwana atamalaki. Naposema ametamalaki na ametamalaki, tunamaanisha nini? Bible inaposema Mungu ametamalaki, maana yake Mungu ametawala. Mungu ametawala. Kwa hiyo msikilize. Tunaposema kutamalaki mji, maana yake sio tu kumiliki, pia na kutawala. Kumiliki na kutawala. Kwa Mungu anachokitaka kwako, mwamshe mwenzako, mpige mwenzako kidogo, mwambie unamwelewa mtumishi au anapita hewani. Halo? Mara mimi napata shida. Yes. Sasa kutamalaki kumebeba mambo msingi mawili ya muhimu: kumiliki na kutawala. Sasa halo, mnisikilize. Mwanadamu, kanisa linapaswa kutawala wapi? Linapaswa kutawala wapi? Wewe hapa unapaswa utawale wapi? Kibiblia, kanisa, mtu wa Mungu, unapaswa utawale juu ya nchi. Juu ya nini? Mbinguni unapaswa kutawala. Utawala wako uko mbinguni. Utawala wako uko juu ya nchi. Mnisikilize vizuri. Utawala wako uko wapi? Kwa kiroho mwanadamu amepewa mamlaka kutawala juu ya ardhi, kutawala juu ya nchi. Okay. Weka macho mbele, weka macho mbele. Mungu alipoumba aliumba maeneo mangapi? Mungu ameumba maeneo mangapi?
Mawili. Mawili.
Nini na nini?
Mbingu na nchi.
Ajipigie makofi. Okay, sasa ngoja nikuonyeshe. Kuna mambo matatu Mungu ameumba. Mawili ameumba, moja limekuja kutokea baadaye. Maeneo matatu ya msingi. Kuna mbingu na kuna nchi. Si ndio? Kuna mbingu na nini? Na nchi. Okay. Andika mambo matatu, maeneo matatu Mungu ameumba. Unajua hapa ni kama okay. Hapa ni kama tunaenda hivi. Naenda hivi. Utaelewa baadaye. Eneo la tatu, chini ya nchi. Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza na ya pili. Twende taratibu. Wewe angalia mbele, mwambie wenzako angalia mbele. Haleluya. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili. Anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sawa? Aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Kwa hiyo mnisikilize. Mbingu na nchi mwanzoni viliumbwa, lakini baadaye vikaharibika. Kwa nini? Nayo nchi ilikuwa giza tena utupu. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu giza na mbingu vilikuwa vimekaliwa na maji. Mbingu na nchi vilikuwa havijatenganika. Sasa kwenye aya ya 7, twende aya ya 7. Wewe nisikilize kwanza hapo, nakuwekea msingi Mambo kadhaa muhimu sana. Aya 7 anasema Mungu akalifanya anga. Baada tuanzie 6. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji kati ya maji. Kwa mnisikilize. Haya, nisikilize. Angalia huko. Kuanzia hapo tunapoona mpaka tunapoona mbingu palikuwepo maji, si ndio? Biblia inasema akatenga maji kati ya anga, pakawepo maji na maji. Maana msikie nini? Hii anga unayoiona juu yake kuna maji na chini yake kuna maji. Unasikia? Kwa maji yapo kwenye ardhi na hapo kwenye anga. Ndio maana msikie kule mbinguni kuna maji, kwenye anga kule kuna maji. Kipindi Nuhu gharika inakuja, Biblia inasema akafungua madirisha mbinguni, ikatoka gharika. Maana kule juu kuna maji na huku chini kuna maji. Sasa mnisikilize, nisikilize vizuri. Maji ya kule juu akatenga, hapa katikati ikaitwa nini? Anga, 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 anga. Alafu huku chini pakabaki na maji. Palipobaki maji akasema, akakusanya yale maji, pakabaki nchi kavu. Maji akayaweka pembeni, yakaitwa bahari. Twende taratibu, tayari, twende taratibu. Anasema hivi kwenye ile aya 7, tuendelee. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Angalia aya 10. Angalia aya 10. Aya 10. Mungu akapaita pale. Tukaanzia aya 9, aya 9 hadi ya 10. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanye mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Mwambie zako pakavu paonekane. Pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Kwa mnisikilize. Unapoona hapa si pakavu, ila mwanzoni palikuwepo maji. Yale maji akakusanya akasema pawepo ni pakavu, ikawa hivyo. Hapo pakavu paliitwa nini? Twende. Hapo pakavu paliitwa nini? Twende Mwanzo 9 ile. Na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Sasa okay, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi. Nchi, mwambie wenzako nchi. Nchi. Nini maana ya nchi? Nchi ni pakavu. Nchi ni nini? Ambapo maana yake nini? Nchi kama ni pakavu maana yake ni ardhi. Unasikia? Ni sehemu yenye udongo. Ni ardhi. Ni nini? Mimi nakwambia sita, yani unapotaka nikupeleke sitakupeleka. Nisikilize hapa hapa. Nchi ikaitwa nini? Pakavu pakaitwa nchi. Nchi maana yake nini? Ardhi. Andika. Nchi maana yake nini? Ardhi. Na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mnisikilize. Mnisikilize. Maana yake mwanadamu ulipoumbwa, sawa, tegemeo lako kubwa ile mbingu haikuhusu sana wewe. Mbingu haikuhusu. Kinachokuhusu sana, eneo la kwanza ni nchi ambao ni ardhi. Eneo la pili ni bahari, yani maji. Unasikia? Sasa angalia nchi ilipoumbwa, kuna vitu fulani alivyoongea kwenye nchi. Tuangalie mambo muhimu kuhusu nchi. Mwanzo 1:11.
Mwanzo 1:11. Mambo muhimu kuhusu nchi. Andika mambo muhimu kuhusu nchi. Halo. Nimekwambia mapema sitakupeleka haraka unapotaka niende. Sitakupeleka haraka unapotaka niende. Jambo la kwanza kuhusu nchi. Nchi ni pakavu, ardhi. Andika. Jambo la pili, ardhi au nchi ni tumbo linabeba. Andika, ardhi au nchi ni tumbo linabeba. Ardhi au nchi ni tumbo, yaani linabeba. Jambo la tatu, nchi ina roho. Nchi ina roho, kwenye mabano ina uhai. Jambo la nne, au mambo tazungumza kesho kwa msisitizo. Nchi ina mipaka ya makazi. Nchi ina mipaka ya makazi. Niongea mambo mangapi? Jambo la kwanza niongea nini? Pakavu pakaitwa nini? Kwa nchi maana yake ardhi. Jambo la pili, ardhi ni tumbo linabeba. Jambo la tatu, nchi ina roho, kwa mabano ina uhai. Jambo la tano, tumemaliza? Tumaliza mambo matano. Haya, sasa mimi siendelee kufundisha. Ngoja nikwambie sasa. Leo utaelewa sana. Leo utaelewa sana. Sasa ninakuomba kesho njoo. Kesho kutwa njoo. Haya niliyokufundisha nenda kasome. Hata kama hujaelewa sana, nisikilize. Twende nayo hivyo. Jambo lingine nataka nizungumze hapa. Bwana asifiwe. Mara zote mambo ambayo yanataka kuleta mabadiliko kwenye eneo, si watu wengi wana hamu ya kuyasikia. Sababu wengi wanapenda injili inayogusa maisha yake moja kwa moja. Sasa mnisikilize, nitagusa maisha yako, lakini kabla ya kwenda kule ambapo watamani mafundisho mara hii, nataka kwanza uelewe msingi. Nitakapoenda mbele utanielewa zaidi. Yaani siwezi kukurupuka nikaanza kuongea mambo ambayo ndani yake yanaweza kugusa, lakini nikasahau msingi wa somo hili. Hello? Kwa hiyo nimekuacha hivyo hivyo. Njoo kesho. Naomba tusimame. Njoo, njoo, njoo kesho. Hello? Naomba kesho tuje mapema. Jua leo tumechelewa. Tuje mapema, tuanze mapema. Sasa tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nyosha mikono yako miwili juu, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa matendo yako makubwa. Na libariki jina lako na kuliinua milele. Asante kwa siku ya kwanza. Tunaomba utupe neema kwa ajili ya siku 7 zilizobaki. Akili zetu zielewe, zifahamu mambo haya unayozungumza kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu, Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, naomba nipe wepesi kwenye akili yangu na miguu yangu kwa ajili ya siku zilizobaki, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba unipe wepesi kwenye akili yangu na miguu yangu kwa ajili ya siku zilizobaki kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza, tunalibariki jina lako. Kile ambacho natamani watu hawa wakombolewe na kufunguliwa. Natamani mji huu ubadilike. Ninaomba utupe neema kwa siku ya kesho, ili mapenzi yako yatimizwe katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia kwa makofi mengi mengi.
Amen.
Karibu kwa ajili ya matangazo.